Ongeza makofi na vigelegele tena kwa Bwana Yesu. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwamba leo ni siku yetu ya nne ya kufunga na kuomba, na Bwana yuko na sisi, anasema na sisi, anatenda mambo makuu kupitia damu yake ya thamani. Haleluya! Ni majira yaliyoamriwa na Mungu. Mungu ameamuru katika majira haya aifunue tena damu ya mwanaye Yesu Kristo, ambayo kwa hiyo imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Haleluya! Tunavikwa silaha za ushindi kwa kuijua kweli katika damu ya Yesu Kristo. Niwaletee salamu kutoka kwa baba yetu tunayempenda, anawasalimu sana. Haleluya! Makofi na vigelegele kwa baba yetu Askofu Mkuu wa Jimbo la Dodoma, Daktari Eric Shoo. Haleluya! Anawapenda. Hey. Anawapenda. Haleluya! Kwa kweli ukiwa na baba kama huyu ni raha. Kuwa na baba wa aina ya Eric Shoo ni raha. Haleluya. Siku nyingine tutahubiri na kufundisha juu ya ubaba, alafu utaona raha yake ilivyo. Sasa nisichukue muda mrefu, tumlete mpakwa mafuta wa Bwana, mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu aseme na sisi, naye si mwingine SNP Pastor Ozeniel. Karibu. Haleluya! Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana.
Baba yetu, mfalme wetu, Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ajili ya neema yako jioni ya leo Bwana. Asante kwa upendo wako mfalme mkuu Yesu Kristo. Asante kwa upendo lako ulilopenda, kwa hilo ukatununua kwa damu yako ya thamani. Nasi tunakushukuru, tunakuinua jioni ya leo. Baba wa mbinguni, umekusudia kutulisha tena kwa chakula chako cha mbinguni. Umekusudia kutupa maarifa ya neno lako, maarifa ya siri ya ufalme wako. Nasi Baba wa mbinguni tuko tayari, watoto wako, utufundishe Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema na mwalimu mzuri ujuaye kufundisha kuliko akili za wanadamu. Nami Bwana Yesu unitumie kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo mfalme mkuu, amen. Shangilie Bwana Yesu, haleluya, amen. Unaweza ukakaa. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema tena, ni siku ya nne. Amen. Mwambie mwenzako ni siku ya nne tena ya kula na kunywa mezani pa Bwana. Mwambie tena ni siku ya nne tena ya kula na kunywa mbele za Bwana. Kumbuka Biblia ina jina ama ina neno linaloitwa Bethlehem. Mwambie mwenzako Bethlehem. Neno hili Bethlehem katika lugha ya Kiebrania lina maana ya the house of bread, nyumba ya mikate. Amen. Na hata Yesu alizaliwa Bethlehem ya Yudea. Amen. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, maana yake mbele za Bwana kuna chakula kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana hata katika lile hekalu la Sulemani kulikuwa kuna meza inaitwa meza ya mikate ya onyesho. Kulikuwa na mikate mbele za Bwana. Ile ilikuwa ni tafsiri ya kwamba yeye aendaye nyumbani mwa Bwana, nyumbani Amen. Na jioni ya leo kuna chakula kwa ajili yako kwa damu ya Yesu. Amen. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa mwaminifu kwetu toka siku ile ya kwanza ambayo Mungu ametujulisha kupitia baba yetu askofu wa jimbo la Dodoma Daktari Eric Shaw, akatupa njia na akatupa mwelekeo katika siku hizi za mfungo wetu. Amen. Tukaanza kuona damu ya Yesu Kristo na ushindi katika damu ya Yesu Kristo, na tukaona damu kwa mtiririko wake, kwa hakika ya kwamba kila tone la damu lililoanguka katika mwili wa Yesu Kristo, moja lilianguka kwa makusudi, lakini lilianguka ili kutimiza maneno ya unabii ama neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Amen. Nisikie amen. Nisikie amen. Amina yako ni ya muhimu sana jioni ya leo. Amen. Sasa tukaona damu iliyoanguka usoni kwa Yesu, damu ya Gethsemane. Tukaangalia tena damu iliyoanguka mgongoni mwa Yesu alipopigwa mijeledi. Tukaangalia tena damu iliyoanguka kutoka kichwani mwa Yesu, damu ya kumpa mtu nguvu ya kushinda dhidi ya laana zote. Amen. Lakini katika siku ya jana tukaangalia damu iliyoanguka kutoka mikononi mwa Yesu, damu iliyotupa ushindi. Hebu sema tena ushindi. Sijui kama wewe unafuatilia eh? Unafuatilia vizuri eh? Kwa hiyo damu iliyoanguka mikononi mwa Yesu ilitupa ushindi wa kushinda juu ya kila kazi zote za giza na nguvu za giza zinazoharibu utendaji kazi wa mwanadamu. Amen. Kwa hiyo tukapata ukombozi mahali hapo. Amen. Na Mungu tena jioni ya leo ametupa neema ya kusonga mbele tena, kupiga hatua nyingine tena. Amen. Mwambie mwenzako, damu ya leo ni damu iliyoanguka miguuni mwa Yesu, ama iliyotoka miguuni mwa Yesu. Amen. Amen. Sasa hebu tuangalie kitabu kile cha Mathayo sura ya 27. Kitabu cha Mathayo sura ya 27, sura ya 27, kitabu cha Mathayo. Tuangalie maandiko haya matakatifu alafu tutasonga mbele. Haraka haraka, kitabu kile cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 20. Biblia inasema hivi: nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi mkutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, asulubiwe. Amen. Kwa hiyo damu iliyoanguka katika miguu ya Yesu ama iliyotoka katika miguu ya Yesu ilikuwa ni damu iliyomwagika na kutupa ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu. Amen. Damu iliyoanguka kutoka miguuni mwa Yesu alipopigwa misumari pale msalabani ilikuwa ni damu iliyotupa ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu. Hebu mwambie mwenzako, ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu. Amen. Mwambie tena, ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu ni ile damu iliyoanguka miguuni mwa Yesu. Amen. Sasa kama nilivyokwisha kusema ya kwamba kila Sasa iko damu iliyoanguka kutoka miguuni mwa Yesu. Nikasema hii ni damu inayompa ushindi mwanadamu juu ya nguvu zote za kuzimu. Hebu sema tena, nguvu zote za kuzimu. Sema tena, nguvu zote za kuzimu. Ni damu ya Yesu iliyoanguka kutoka miguuni mwake. Kama unavyofahamu ya kwamba kuzimu ni ulimwengu wa roho. Kuzimu ni ulimwengu wa roho. Unaposikia kuzimu ni mji wa rohoni ambao waliokufa nje ya Kristo huwekwa huko, na pia ndiyo makao makuu ya shetani. Hello. Kuzimu ni mji wa rohoni. Mwambie mwenzako kuzimu, andika. Kuzimu ni mji wa rohoni ambao ama ambapo waliokufa nje ya Kristo ndiko huenda huko kuzimu, na pia ndiyo makao makuu ya shetani, yaani headquarter ya Ibilisi ni kuzimu. Kama yalivyo makao makuu ya nchi ya Tanzania ni Dodoma, basi shetani makao yake makuu ni kuzimu. Ukitaka kuandika barua kwa shetani lazima uandike PO Box headquarter kuzimu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akisulubiwa pale msalabani na akapigwa misumari katika miguu yake, alipoangikwa pale msalabani, ile damu iliyotoka katika miguu ya Yesu ilikuwa spesifiki kudili na nguvu za kuzimu. Amen. Amen. Mwambie Yesu alimwaga damu miguuni mwake ili ashinde nguvu za kuzimu. Sawa sawa, eh? Kama unavyojua, baba yetu ametufundisha Askofu Dr. Josephat Gwajima ya kwamba ukisikia kuzimu ndiyo moyo wa nchi, ndiyo moyo ama ndiyo headquarter ambapo nchi inaendeshwa kutokea huko. Sawa sawa, eh? Yesu anasema kama vile Yona alivyokuwa siku tatu ndani ya tumbo la nyangumi ama samaki, kadhalika mwana wa Adamu atakuwa ndani ya moyo wa nchi. Amen. Haleluya. Haleluya. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18. Mathayo 16:18. Tuone hapo. Biblia inasema hivi, Yesu anamwambia Petro, kianzia mstari ule wa 16, basi Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 18 tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Juu ya mwamba upi? Ufunuo alioupata Petro kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Sawa sawa, eh? Yako mafundisho yanayosema ya kwamba kanisa limejengwa juu ya msingi ambao ndio Petro. Sawa sawa, eh? Sivyo, kanisa limejengwa juu ya ukweli ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako, kanisa liko juu ya msingi uitwao ukweli ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo ukiliondoa kanisa juu ya msingi huo, kanisa halipo. Some tena mstari wa 18. Anasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya ukweli huu, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya wapi? Ya sebleni. Ehe. Milango ya kuzimu. Hebu sema milango ya kuzimu. Sema tena milango ya kuzimu. Aha. Kumbe katika Biblia Yesu kwa kinywa chake alisema ya kwamba kuzimu ina milango yake. Sasa Yesu Kristo aliposulubiwa, ile damu aliyoimwaga kutoka miguuni pake ilikuwa ni damu iliyotupa ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu. Sawa sawa. Amen. Mwambie mwenzako tumepewa nguvu juu ya kuzimu. Sawa sawa, eh? Hili neno milango ya kuzimu, tafsiri nyingine ya Biblia inasema the power of Hades ama hell. Maana yake anaongelea nguvu za kuzimu. Kwa hiyo Yesu alipokuwa akisulubiwa, damu ilipokuwa inamwagika kutoka miguuni pake, ilikuwa ni uhalali ama ilikuwa ni malipo ama ilikuwa ni uweza na nguvu ambazo kanisa lilipewa, lilikabidhiwa kuwa na ushindi juu ya nguvu za kuzimu. Amen. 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 Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kumbe mimi ninao uweza, ninazo nguvu halali juu ya kuzimu na nguvu zake kwa damu ya Yesu. Ehe, huu ndio ukweli na ukweli huu ni amina na hakika. Sasa twende pamoja. Tunaona hapa kuzimu inatajwa katika Biblia na kuzimu inaongelewa mara kwa mara, kuzimu, kuzimu, kuzimu. Labda mtu atajiuliza ya kwamba sasa kwa nini nyie walokole ama nyie watu wa Ufufuo na Uzima mnapenda kuongelea sana kwa habari ya kuzimu, mbona hamuongelei kwa habari ya baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo? Nataka nikwambie ya kwamba dunia ingekuwa mahali pazuri sana pa kuishi kama Ibilisi asingekuwepo. Na ndio maana watu wataenjoy na wataishi katika maisha ya raha sana baada ya Ibilisi kufungwa miaka ile elfu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, na atatokea malaika kutoka mbinguni atamfunga shetani ili asipate kuwadanganya mataifa tena. Na kitabu cha Nahumu kinasema ya kwamba ndipo mataifa yatakapofua panga zao kuwa majembe. Taifa halitatoka kwenda kupigana na taifa jingine, yaani kutakuwa hakuna vita tena. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama Ibilisi yupo, maana yake matatizo yapo, na huwezi ukayasolve matatizo wala kuyashughulikia kama haujajua siri ya matatizo. Na ndio maana mahali hapa ni mahali pekee ambapo panawapa watu maarifa ya rohoni na ujuzi wa rohoni wa jinsi ya kuyashughulikia matatizo katika ulimwengu huu kwa jina la Yesu. Amen.
Sawa sawa, amen. Kwa hiyo sasa kuzimu imeelezwa ndani ya Biblia mara nyingi mno, mara nyingi. Sasa hebu tuone kitabu cha Mithali sura ya 27 kuanzia mstari wa 10. Twende tu taratibu, alafu tutafika mahali ambapo Mungu alitamani tufike jioni ya leo, na kutokea hapo tutavuka na tutawavusha wengine kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mithali sura ya 27 mstari wa 20. Biblia inasema hivi, some wote, twende pamoja na Biblia yako. Mithali 27 mstari wa 20, maandiko yanasema kuzimu na uharibifu havishibi. Hebu sema kuzimu na uharibifu havishibi. Maandiko yanasemaje? Kuzimu na uharibifu havishibi. Havishibi. Kila siku vinataka. Kila siku vinataka maisha ya mtu. Kama nilivyokuambia, kuzimu ni mji wa rohoni na ndio makao makuu ya shetani, na ndiko matatizo yanapotengenezwa ama kuumbwa ama kuundwa na kisha kuletwa duniani. Sawa sawa. Akitokea mhubiri akikwambia kuzimu haipo, chukua mawe mpige, kama Stefano alivyopigwa mawe. Ukiona matatizo yote duniani, vifo kabla ya wakati, magonjwa, shida, matatizo, vifungo, laana, mikosi, vyote vinaundwa kuzimu, vinadisainiwa kuzimu. Ukiona system ya ulimwengu jinsi inavyoendeshwa, sawa sawa, eh? Wewe unayeishi duniani, ishi ukijua ya kwamba ziko program zinabidi programmed kuzimu na zinaletwa duniani. Na zikiletwa duniani kwa sababu dunia imeundwa katika uniform ya kuaccept vitu kutokea kuzimu, dunia ina agree na dunia ina accept. Kuzimu ikisema sasa hivi ni mwendo wa ndoa za jinsia moja, kila taifa linapaswa liaccept na litii. Kwa nini? Ulimwengu unaongozwa na nguvu za kuzimu. Ulimwengu unaongozwa na nguvu? Sijakosea. Ulimwengu unaongozwa na nguvu kutokea wapi? Kuzimu. Biblia inasema msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia, kwa maana mkiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani. Anaposema dunia hamaanishi physical world, haongelei earth. Soma Biblia, kuna mahali anasema dunia anamaanisha earth, yaani hii dunia iliyoumbwa, yaani milima, physical world. Lakini kuna mahali Biblia inasema dunia inamaanisha world ama world system, ama kwa lugha ya Kiyunani anasema cosmos. Hii cosmos, ukisikia cosmos ama universe, anaongelea mifumo yote inayo operate duniani. Haleluya. Kwa hiyo mifumo yote unayoona inaendeshwa duniani, discovery zote zinazotokea duniani, lifestyle zote zinazoendeshwa duniani na bila kuchunguza na wanaopiga majeshi, they are copying, wana copy tu. Sio kila unachokiona kimekuwa discovered by Mungu, hapana. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio maana kusema Biblia inasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu. Kusoma Biblia kitabu cha waraka wa Yohana anasema twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote iko chini ya yule mwovu. And whole world is under the power, under the control of Evil one. Kwa hiyo dunia hii inaongozwa na nguvu kutokea wapi? Kuzimu. Damu ya Yesu iliyomwagika miguuni pake ilitupa uwezo na nguvu na mamlaka ya kushinda nguvu za kuzimu. Amen. Sasa Biblia inasema kuzimu na uharibifu havishibi. Mwambie mwenzako, kuzimu na uharibifu havishibi. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza. Ukiona mahali kuzimu na uharibifu uko hapo hapo. Kwa hiyo kuzimu inatambulika kama the power of destruction. Narudia tena, ukiona kuzimu, uharibifu uko hapo hapo. Ndio maana kuzimu na uharibifu vinaenda pamoja. Kwa hiyo kuzimu maana yake ni nguvu iliyobeba uharibifu, ama ni nguvu ya kufanya uharibifu. Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, malaika watano akapiga baragumu, nikaona nyota iliyotoka mbinguni ikaanguka juu ya nchi, naye akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu. Hebu sema tena, shimo la kuzimu. Akalifungua shimo la kuzimu, moshi ukapanda kutoka mle shimoni kama moshi wa tanuru kubwa. Jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni. Mstari wa 3, tusome wote. Nzige wakatoka katika ule moshi, wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi, wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mti wowote, ila wale watu wasio na muhuri ya Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Wakapewa amri kwamba wasiwaue, bali wawateswe miezi mitano. Na maumivu yao yalikuwa kama kuumwa na nge amuumapo mwanadamu. Na siku zile wanadamu watatafuta mauti. Kumbe mauti inaweza ikatafutwa, wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Na maumbo ya hao nzige yalikuwa kama farasi waliokwenda tayari kwa vita, na juu ya vichwa vyao kama taji mfano wa dhahabu, na nyuso zao zilikuwa kama nyuso za wanadamu, nao walikuwa na nywele kama nywele za mwanamke, na meno yao yalikuwa kama meno ya simba, nao walikuwa na dirii kifuani kama dirii ya chuma, na sauti za mabawa yao ilikuwa kama sauti ya magari ya farasi wengi waendao kasi vitani. Nao wana mikia kama ya nge. Hebu sema wana mikia kama ya nge, na miiba, na nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu. Hebu sema nguvu yao ya kuwadhuru wanadamu. Ehe, ilikuwa wapi? Ilikuwa usomi Hamna Biblia jamani. Mstari wa ngapi? Mstari wa 11. Na juu yao wanaye mfalme. Hebu sema wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Aha. Biblia inasema damu hii iliyomwagika kutoka miguuni pa Yesu ilikuwa na ushindi, ama ilimpa ushindi, ama ilitupa ushindi juu ya nguvu zote za kuzimu. Haleluya. Haleluya. Kuzimu haiwezi ikashindwa nje.
Na damu ya Yesu Kristo. Na ndio maana hakukuwa na mtume wa aina yeyote katika Biblia aliyeweza kushinda nguvu za kuzimu. Hayupo. Narudia tena, hayupo mtume katika Biblia wala nje ya Biblia, hayupo nabii wala mtume aliyekuwa na nguvu ya kuishinda kuzimu ila Yesu Kristo peke yake, ambaye kwa damu yake, kwa uweza wa uungu usio na ukomo, ndiye aliyekuwa na mamlaka hiyo ya kuishinda kuzimu. Na mamlaka hiyo akalipa kanisa, akasema nanyi pokeeni nguvu. Akasema na pokeeni nguvu ya kuponya magonjwa, Mathayo 10 mstari wa 8, ya kuponya vipofu, kufufua wafu. Kwa hiyo jeuli tulionayo ni kwamba yuko aliyeshinda na yuko aliyekabidhi funguo hizo kwenye kanisa, akasema nami nitawapa ninyi funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote mtakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Na jioni ya leo tuna exercise uweza huo na nguvu hiyo, tukiambia kuzimu wewe na kufunga kwa mamlaka jina la Yesu. Sharti iobey. Amen. Haleluya. Mstari ule wa 11, Biblia inasema, na juu yao, juu ya hawa nge ambao ni kama farasi, wana meno kama ya simba, wana nywele kama za mwanamke, wana taji ya dhahabu kichwani mwao. Kuna wengine wanasema kuna farasi wa nani nani yuko kama hivyo. Anasema na juu yao wanaye mfalme, naye ni malaika wa kuzimu. Kumbe kuzimu pia kuna malaika. Sawa sawa, eh? Sio katokewa na malaika kasema, oh haleluya, Bwana amejibu maombi, nimemuona malaika wa Bwana. Maandiko yanasema wala si ajabu, maana shetani hujigeuza mfano wa malaika wa nuru, anakutokea kama kerubi, kama nyota ya asubuhi, unapomoka pale, unakuwa ndio mwisho wako. Mstari wa 11, naye ni malaika wa kuzimu, jina lake kwa Kiebrania ni Abadoni. Hebu sema Abadoni. Sema tena Abadoni. Na kwa Kiyunani analo jina lake Apolioni. Hebu sema Apolioni. Sasa maana ya hili jina ukilitafuta kibiblia, maana yake ni mharibifu. Sawa, eh? Abadoni ama Apolioni maana yake ni mharibifu. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa Yesu Kristo alisulubiwa ili ashinde kila nguvu ya uharibifu. Mwambie mwenzako, nguvu ya uharibifu ndiyo nguvu ya kuzimu. Mwambie tena, nguvu ya uharibifu ndiyo kuzimu yenyewe. Kwa unapoongelea kuzimu, maana yake unaongelea the power of destruction, nguvu ya kuharibu, nguvu ya kuharibu mahusiano ambayo yanaelekea kuwa ndoa. Kazi yake moja kwa moja imedisainiwa kuzimu. Nguvu ya kuharibu hatima ya mtu aliyekuwa anaelekea kuwa mtu mkuu na kufanikiwa kabisa, kuzimu imehusika. Nguvu ya uharibifu iliyoharibu ndoa iliyokuwa imejawa na furaha na bashasha, kuzimu imehusika moja kwa moja. Nguvu ya uharibifu iliyoharibu kitu chema kilichoonekana chema na kilichobeba matokeo mazuri na baraka kwa wengine ni nguvu ya kuzimu. Kwa hiyo Yesu ilibidi aishinde nguvu ya kuzimu, kwa sababu kama Yesu asingeishinda nguvu ya kuzimu, maana yake hata kanisa lisingekuwa na mahali pa kuegemea. Maana yake shetani angekuwa na uwezo wowote wa kuliharibu kanisa.
Na ndio maana hayuko mwanadamu wala pepo wala shetani duniani wala aliyewahi kutokea wala atakaye kutokea ambaye ana uwezo wa kulishinda kanisa la Mungu duniani, kwa sababu kanisa limejengwa katika uweza wa uungu na ushindi juu ya kuzimu na uharibifu. Mwambie mwenzako, hakuna nguvu wala mamlaka duniani yenye uwezo wa kulishinda kanisa la Mungu. Pigie Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Sasa damu ya Yesu inatupa nguvu zote za kushinda dhidi ya kuzimu na shetani na kila pepo katika ulimwengu wa roho. Amen. Tuko pamoja ndugu zangu? Amen. Mwambie mwenzako, leo tunaipiga kuzimu. Mwambie tena, leo tunaipiga kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sasa kama Biblia inavyosema ya kwamba, soma kitabu kile cha Malaki sura ya 4 mstari wa 3. Malaki sura ile ya 4 mstari wa 3, utaona jinsi ambavyo Biblia inaeleza. Hebu tuone hapo Malaki sura ile ya 4 mstari wa 3. Maandiko yanasema, nanyi mtawakanyaga waovu. Hebu sema, mtawakanyaga waovu. Mnawakanyaga na mikono au na vichwa? Kwa nini Mungu anatumia sura mbalimbali? Mara mkono wake hauwezi kushindwa kuokoa, si ndivyo eh? Sikio lake si zito hata ashindwe kusikia. Anasema macho ya Mungu yanakimbia duniani ili ajionyeshe kuwa ni mkamilifu kwa hao walioelekea moyo kwenda kwake. Anasema tena, mbingu ni mahali pa kuweka kiti changu cha enzi, dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu, si ndivyo eh? Kwa hiyo kila neno, kila tendo, kila ambalo limezungumzwa katika Biblia lilikuwa ni lugha inayomaanisha ama kueleza jambo fulani. Saundi inachosha sana. Kila neno sawa sawa. Mwandishi aliyeiandika Biblia huwa napata nisogee karibu, yamkini mtaelewa, tutaenda pamoja sawa sawa eh? Mbona anapenda kwenda anarudi anaenda. Kila neno katika Biblia lililosema sawa eh? Anasema nanyi mtawakanyaga waovu. Unaweza ukawakanyaga waovu? Waovu ushawaona? Kuna lengo linamaanishwa sawa sawa eh? Anasema nanyi mtawakanyaga kila mahali nyayo za miguu yenu zitakapokanyaga, nimewapa kumiliki. Kwa nini kila macho yetu yatakapoona msitupe kumiliki? Maandiko yanasema kila mahali nyayo za miguu zikikanyaga umepewa kumiliki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba umiliki uko humu mpaka ukanyage mahali, mpaka ukanyage. Mwambie mwenzako, mpaka ukanyage, mpaka ukanyage ndio unamiliki. Sasa Maandiko yanasema nanyi mtawakanyaga waovu. Kwa hiyo nguvu ya umiliki iko katika, hii ni tafsiri ya kiroho ya umiliki. Sawa sawa, eh? Miguu ni tafsiri ya kiroho inayobeba nini? Umiliki. Ukiota miguu ina vidonda, huwezi kutembea katika ndoto, utajua maana yake. Sawa sawa, eh? Na ndio maana utaona hata katika maisha ya watu, miongoni mwa ndoto nyingi lazima ziwepo zinazohusiana na miguu, ama kwenda mahali, ama kushindwa kutembea, ama kukimbia kwenda mahali. Maana yake ni kwamba ziko nguvu za rohoni ambazo zinashikilia maisha ya mtu, na shetani kama alivyo baba wa uongo hayuko tayari kuachia ama kuacha mahali ambapo hajagundulika. Kama unavyojua, Ibilisi ni mwivi. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwizi asipogundulika haachi kuiba. Kwani haujawahi kuiba wewe? Mwizi asipogundulika huwa haachi kuiba, mpaka atakapogundulika ndipo atakapokomeshwa. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba lazima kuwa na ukweli unaotosha ili mtu aweze kupata ushindi anaotakiwa kuupata. Waebrania sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 2 mstari wa 8. Waebrania sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Some wote hapo pamoja. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo. Hebu sema chini ya nyayo. Mungu huyo anasema, anaposema nyayo hamaanishi hizi nyayo za miguu yako. Ile ni lugha ya kiroho. Mwambie mwenzako ni lugha ya kiroho inayomaanisha umiliki. Ukisoma tena Zaburi ya 8 mstari wa 4, andiko hili Paulo amelikoti kutokea Zaburi ya 8 kuanzia mstari wa 4. Maandiko yanasema, Zaburi ile ya 8 yanasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Hebu some hapo. Umevitia vitu vyote, sema kwa sauti, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Sawa sawa, eh? Kwa nini? Kwa hiyo Yesu alipokuwa akisulubiwa, alipopigwa misumari pale msalabani, miguuni pake ikatoka damu. Ile ilikuwa ni utimilifu wa maandiko matakatifu ya kwamba kutokea sasa Yesu Kristo ndiye mmiliki wa vitu vyote. Vitu vyote kutokea pale msalabani viliwekwa chini ya utawala, under the dominion of Jesus. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo inatupa nguvu na uweza na mamlaka halali ya kimbingu ya kuweka vitu vyote chini ya miguu yetu. Mkristo hawezi kutawala nje ya ufunuo huu. Sawa sawa. Mkristo hawezi kutawala. Ukisoma Biblia kuna maandiko mahali Paulo amesema, nafikiri ni Waebrania hiyo sura ya 2, anasema lakini sasa Waebrania hiyo sura ile ya pili niliyoisema, mstari ule wa 8, Biblia inasema hivi. Waebrania 2 hiyo 8 anasema, umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake, kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Lakini sasa bado hamjaona vitu vyote kutiwa chini yake. Unaona eh? Paulo anasema lakini sasa hamjaona. Kwa nini? Mpaka utakapotembea katika ufunuo huu wa kweli na ulimwengu wa roho utakapojua. Biblia inasema mtumwa, anasema mwana awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mwana awapo mtoto hana tofauti, ingawa ni bwana, mpaka utakapoujua ukweli. Mwambie mwenzako, mpaka utakapoufahamu ukweli na kuishi ndani ya ukweli huo, ndipo utakapoweza kumiliki. Na ndio maana jioni ya leo uko mahali hapa ili upate ukweli huu, uanze kutembea katika umiliki wako kwa jina la Yesu. Amen. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ninajitiisha ndani ya Kristo Yesu, ili Baba atukuzwe ndani yake, ili yeye awe yote ndani ya yote, ndani ya yote. Kwa maana hiyo mimi ni ndani ya Kristo na Kristo ndani yangu, na sisi sote tu ndani ya Baba. Tokea leo neno langu ni neno la Baba, neno la Baba ndiyo neno langu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana hiyo ninazungumza na kila kiumbe na kila nguvu na kila mamlaka chini kuzimu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kila uweza, kila nguvu za kuzimu ninazishinda, ninazishinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Fungua kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. Luka mtakatifu sura ile ya 10, 19. Maandiko yanasema hivi. Tusome wote maandiko haya. Kuanzia mstari wa 18, Yesu anasema, akawaambia, nilimuona shetani akianguka toka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19, tusome wote kwa pamoja. Tazama, nimewapa amri. Hebu sema, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Pigie Yesu makofi ya shangwe, haleluya. Yesu anasema nimewapa amri. Neno hili amri lina maana ya authority. Sawa sawa, eh? Umechoka? Yaani kama ni drip linaenda ti, ti. Mgonjwa yuko mzima au hayupo? Na wiwa kuzungumza taratibu. Neno amri lina maana ya authority, sawa eh? Kuzimu ina nguvu, mauti ina nguvu.
Na kuzimu zinaweza kudhuru kabisa, zinaweza, ila hazina amri, yani hazina nguvu halali juu ya walio katika Yesu Kristo. Kwa hiyo damu ya Yesu Kristo ndiyo imetupa nguvu halali, a legal power, ambayo ndiyo amri. Polisi ana nguvu, si ndio? Ana bunduki, ana nguvu ya kuweza kumkamata mtu, lakini hana amri ya kuweza kutoa uhai wa mtu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo kuna tofauti kati ya nguvu na amri. Amri ni mamlaka halali ya kuweza kuexercise nguvu. Kwa hiyo nguvu iko ndani ya mamlaka. Kwa hiyo Yesu aliposhinda pale msalabani, alienda moja kwa moja mpaka kuzimu, akampokonya mamlaka, akampokonya ufunguo. Anaposema akampokonya ufunguo wa mauti na kuzimu, maana yake alimpokonya mamlaka, yani uhalali wa kuwaua tu. Kutokea pale shetani hana uhalali wa kuua, na ndio maana tunao uwezo wa kuiamuru mauti na kuapisha toka ndani ya mtu huyu, na mauti hiyo ikatoka na ikatii, kwa maana iko mamlaka, iko uweza kamili wa kimbingu wa kuweza kuamuru kitu chochote duniani. Na ndio maana Yesu Kristo alipokwisha kufufuka kutoka kwa wafu, akawatokea wanafunzi wake, akawatokea kule Galilaya. Alipokutana nao Galilaya, akawaambia, msitoke Yerusalemu hata mvikwe uweza utokao juu, akiwa anamaanisha mamlaka, mamlaka itokayo juu. Na akasema tazama mimi, Mathayo 28 akasema tazama nimepewa mamlaka yote. Hakusema nguvu, kwa maana hata nguvu hata wachawi wanazo. Akasema nimepewa mamlaka zote mbinguni na duniani. Na akasema pokeni Roho Mtakatifu. Kwa mamlaka hiyo, jioni ya leo Biblia inasema mtumwa awapo mtoto hana tofauti. Anasema bwana awapo mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Jioni ya leo nataka utembee katika ukweli huo wa kibiblia. Jana baba akawa anatufundisha akasema kulijua neno la Mungu na kufahamu ufunuo ambao Yesu ameachilia ni sawa na kujua ukweli, ni sawa na mtu anayeambiwa bwana, kesho njoo pale benki nitakupa 100,000. Kesho kweli awe ana uhakika hana uhakika, anaanza kutembea kwenda pale alipoahidiwa. Na kufahamu ukweli huu kutokea hapa, unaanza kutembea kwenda kule ambako Mungu amekuahidi. Kuna baraka zako, kuna utele wako, kuna ushindi wako, kuna furaha yako kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jioni ya leo ninaharibu kila nguvu ya mauti, kila mauti ya kuzimu, kila nguvu ya kuzimu ninaharibu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uweza wa kuzimu wa kuleta madhara duniani juu ya watu, familia, biashara, ndoa, uzao, kwa jina la Yesu, jioni ya leo, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila nguvu ya mauti, kila nguvu ya kuzimu kwa jina la Yesu, na mapepo yake na roho zake kwa jina la Yesu. Mwizi mpaka atakapokamatwa ndipo atakapoacha kufanya anachokifanya. Amen. Hebu simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako tupate wakati wa kuomba kweli kweli. Maarifa yanakupa mbinu, kuomba kunakupa kutekeleza ushindi ulionao. Haleluya.
Mkristo mwenye maarifa lazima awe Mkristo mwombaji pia, ndipo atakapokuwa Mkristo aliye mshindi. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, kwa ukweli huu, kwa jina la Yesu, ninasimama katika ukweli huu, katika andiko hili, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninazungumza kwa namna ya rohoni, ninasema kwa namna ya rohoni. Ulimwengu wa roho usikie sasa, ulimwengu wa roho usikie sasa, mashetani yasikie sasa, kuzimu isikie sasa, mauti na uharibifu visikie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapanga vita katika ulimwengu wa roho juu ya kila kazi za ibilisi kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, kwa maana mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kwamba azivunje kazi za ibilisi. Jioni ya leo ninasimama katika andiko hili kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ni zamu yangu, kwa niaba ya Yesu na kwa mamlaka yake, ninazivunja kazi za ibilisi kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, katika uzao wangu, kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kila kazi za ibilisi za kuharibu hatima za watu, za kuharibu ndoa za watu, za kuharibu future za watu, kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu ninaharibu kila nguvu iliyobeba uharibifu kutokea kuzimu juu ya familia, juu ya ndoa, juu ya uchumi, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila nguvu, kila mamlaka, kila mamlaka ya giza, kwa jina la Yesu, jioni ya leo ninazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Yesu Kristo aliposulubiwa pale msalabani, akapigwa mijeledi, akapigwa misumari na damu ikamwagika kutoka miguuni pake, iliyonipa uweza juu ya kila nguvu za mauti, juu ya kila nguvu za giza. Jioni ya leo, kwa damu ya Yesu, kila uharibifu, uharibifu wa afya, uharibifu wa uchumi, uharibifu wa ndoa, uharibifu wa uzao, uharibifu wa kazi, jioni ya leo nina uharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza sasa kuomba katika jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba. Shataka paraba mama iramayanda makapasha baba rikapata paria manderebo shata rikapanda mayande koporia mama rikopo shata papara baba rimo satapa randelelele rikapashanda makapapa iramayanda makapa iramashata papa iramasotoposha mama irimama. No, no, no. Endelea kupiga ramashata papa ramama ripo sata papa rimama yama eriama shete peria mama rikapayandelebo shata pa piga ramashata paka ramama yanderebo rimo shata paparia mama. Endelea kuomba ramashata pa, vipange vita, vipange vita kwa namna ya rohoni. Yande makatapa Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasimama leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu kwa damu ya Yesu. Rapashatapa eriamasatapa yandelebo ekapashatapa riamama eriamasetepe ramamamama eriamashatapapa rabababa. Iambie kuzimu na uharibifu wake, iambie kuzimu na mashetani yake kwa damu ya Yesu. Rapashatapa eriamayandamakata eriamashatapa, kila uharibifu kutokea kuzimu ulioinuka juu ya maisha yetu, kuharibu maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Shatatapapa eriamamamama eriamayatekepeta eriamashatapa rimalamakatapa eriamanamamayatapa eriamashapapa. Haribu, haribu kwa damu ya Yesu. Rikapashatapa eriamanamakatapa eriamashatayamababa erabayakatapa rabeshaba rimoshatapa rimosatapa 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 rimashatapa. Kila uharibifu yande mashatapa katika ulimwengu wa roho ulioharibu familia yangu, hatima yangu, destiny yangu, leo kwa damu ya Yesu shatapapa, shambulia, piga kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ya makatapa eriamasatapala mama, imeandikwa ramashataha, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui kwa damu ya mwana kondoo. Shatapapapapa eriamasakatapa ya baba eriamama, omba shatakapa eriamana mama masitihi eriamanda ya makatapa riamashatapa rabababa e mashatapapa rababa eriamayanderebo shatapa eriamandona makapa. Fanya vita, fanya vita, fanya vita kwa damu ya mwana kondoo. Kila uharibifu juu ya maisha yako piga, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Shanda makapa eriama sekete periama eriama sataparababa erama shatapariama eriama kataya mama mama remo shataparamama eriama shatapa eramakatapa ya baba erabashakatapa ya baba erabashakaparababa erabashatukuporiama kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Shando na makapara baba eriama sokopo, vunja kwa damu ya mwana kondoo. Ima sakatapara baba eriama shatapara baba ekapata ya manama eriama shandala baba eriama sotoporia baba ekapashandala baba eriama satapaba e mashatapara baba eriamanderebo shatapa eriamana mama kwa damu ya mwana kondoo, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Na imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo destiny yangu haitaharibiwa kwa damu ya mwana kondoo. Shatakapara baba eriama shatapara baba eriamana mama rimosa katapa. Kila jambo unaloliona lilianza vizuri lakini linaelekea uharibifu, ni nguvu ya mauti, ni nguvu ya kuzimu. Leo haribu kwa damu ya mwana kondoo. Shatakapa rababa eriama shatapa ria baba kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo. Shandu na makapa eriamasakapata eriamanda makapara baba eriamashatapa, vunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Kila mauti, kila mauti, kila mauti kwenye biashara yanda makapara baba eriamashatapa eramayanda la makatapala baba rimo shataparia mama rikapata la baba rikapaha e mashatapa ramakata eriamasakapapa eriamashatapa rama mama, na utoa uzao wangu katika uharibifu rikapashatapa, na yatoa maisha yangu katika uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Shatakapapa peramayanda makapa periamashakapata.